Hususan kuhusiana na kura ya mchujo ambayo inatarajiwa hivi punde. Kuna lile swali ambalo limeulizwa na haswa ni maoni kutoka kwa mwananchi mmoja, lilitajwa, ni swali ambalo lilitajwa na Nimrod kuhusiana na dini na uongozi wa wanawake, na nadhani Mwanaisha na Nimo pamoja na pia Jane na Mwalimu Wangoi ni jambo ambalo mnakumbana nalo sana hususan mkiwa wanawake. Mwanaisha, wewe katika eneo la Matuga, lazima kuna watu wamesema mwanamke wa Kiislamu hafai kufanya kitu fulani ama fulani.
La Matuga.
Je, wazee wenyewe walikusaidia vipi kuhakikisha kwamba pia wale walio na fikra kama hizo wanabadilika?
Na moja Mashirima, mimi kwanza ningependa kutoa shukrani kwa wazee wenyeji, si wa Matuga, wa Kwale kwa jumla. Maana hata kabla mambo ya katiba mpya kuingia, tulikuwa na mbunge mwanamke sisi, Bi Mwarere wa Mwachai kutoka Msambweni. Mamangu Zainab Chidzuga alikuwa mstari wa mbele katika mikutano ya kina mama, Mungu amrehemu. Tumekuwa na ma PSs wanawake. Hata gavana saizi mtarajiwa wa Matuga wa Kwale ni mwanamke. Mambo yakienda vizuri, mnaweza kujalia, tukimpigia kura akipita atakuwa gavana wa kwanza mwanamke wa Kwale. Nasema hivyo sababu gani? Matuga imechanganyika, Kwale imechanganyika, kuna Wakristo na kuna Waislamu na elimu pia ipo. Kidini mimi kama Muislamu hatujakatazwa wanawake kuchukua nafasi za uongozi isipokuwa katika maeneo ya maombi. Kwa mfano, siwezi kwenda nikatoa adhana msikitini, siwezi kwenda kutoa hotuba mbele ya viongozi wa kidini, lakini kwenye Qur'an mwanamke anaruhusiwa kutoa maoni. Wake wa Mtume walihusishwa katika kutoa maoni, katika kutoa ushauri. Kwa hivyo nafikiri ni masuala ya kuregesha nyuma, ni kama kisingizio tu cha kusema mwanamke si kiongozi. Tuweke miswala ya kidini kando, lakini kabla hapo turudi Tanzania. Bi Suluhu, rais wa Tanzania, ametoka Zanzibar. East Africa, dini ya Kiislamu kitovu chake kimetoka wapi? Zanzibar. Sasa kama wale ambapo dini imetoka kwao wameweza kukumbatia uongozi wa mwanamke, je, sisi kwa nini tusimpe mwanamke nafasi? Tusimwangalie mwanamke kama mwanamke, tumwangalie mwanamke kiongozi, mwanamke sera, mwanamke mtekelezaji wa maendeleo endelevu. Nimo.
Naam, Nimo.
Mwanamke mwenye elimu. Endelea, the list is long. Kwa hiyo ni ukweli, nadhani Aisha amesema kila kitu ambayo nilikuwa nataka kusema. Na haswa huko kwetu sometimes watu wana mix religion na culture. These are the things, hizi ni mambo ambayo wanafaa kutoanisha. Dini Mwenyezi Mungu ameileta, lakini culture ni ya sisi wenyewe. Kwa hiyo wakati mnatuambia mwanamke hafai kwa uongozi, lazima you support it with an evidence from the Quran, a verse. Of which sijaiona verse yoyote ambayo inasema mwanamke asiongoze, lakini msikitini tumekatazwa. Ushanielewa? Kama mwanamke ni wa kidini anaweza kuongoza wanawake wenzake, lakini hawezi kuongoza mwanamke katika msikitini vile Aisha alivyosema. Kwa hiyo mimi mambo na mwanamke hawezi kuongoza na yakataa. Mwanamke anaweza kuongoza bora yeye anasali sala zake tano, hajasahau dini, anafunga Ramadhani kama sisi wengine wote. Kwa hiyo yeah, Hiyo ni fitina.
Watu waache kusingizia.
Hiyo sasa ni siasa na fitina.
Haya. Haya, tukiachana na hilo suala la dini, kuna suala kuu ambalo tunalitarajia mwezi huu wa 4, suala la kura ya mchujo. Mwalimu Wangoi, ulipokuwa unaanza katika wakati ambapo ulikuwa umesema kwamba utakuwa seneta, ulinieleza kuwa unataka kuwa seneta kupitia chama cha UDA, lakini sasa umebadilisha. Nadhani ulibadilisha kabla ya ile deadline ya tarehe 26 mwezi Machi. Ni nini ambacho kilikufanya ubadili nia hususan kabla ya kuingia kwenye mchujo?
Asante sana kwa swali hilo. Nilitoka shule mwezi wa Februari, kwa hivyo mimi sijawezi kupata nafasi ya kutosha ya kuambia mkulima wa majani chai, mkulima wa kahawa na mkulima wa mpunga pale Mwea jinsi ambavyo nitakavyomtetea kule seneti ndio apate soko bora la kuuza bidhaa zake na hata kupata Kupata malipo mazuri, hasa wakipata soko la kahawa la moja kwa moja pale Uropa, itawasaidia sana. Sijapata nafasi ya kuambia mama mboga pale na mama kama yangu ambaye ako pale Mukarara ya kwamba mtoto wake akipata kopo la uji asubuhi, mtoto wake akipata chakula cha mchana na aweze kuwa shuleni wakati wote. Ile detention inasemekana na serikali, akipata ile kopo la uji asubuhi, apate chakula mchana, yeye mama yule mama mboga na mama wa kawaida ndio wanasawasishwa na shule, aweze tu kwenda pale amtafutie chakula cha jioni. Sijapata nafasi ya kuambia yule mtu wa bodaboda ya kwamba anaweza kuanzisha sako na aweze kuwekeza pale, na sijapata kumwelezea jinsi ambavyo anaweza kujimudu na kujilinda anapopata kama accident pale ama ajali. Sijapata nafasi ya kuambia mfanyabiashara mdogo ya kwamba ile malipo anatozwa pale makubwa makubwa yanaenda wapi, yanaelekezwa wapi. Sijapata nafasi ya kuambia mtu wa kanisa kama mimi ya kwamba hata kwenye kanisa kunapaswa kuwa na program za vijana na hasa wana youth waweze kupatiwa program za mentorship ndio waweze kuendeleza maisha wakiwa na matumaini.
Ni kuwa hukupata hii nafasi katika chama cha UDA ndio ukahama ukaenda PPD, ama ni wasiwasi uliokuwa nao kuhusiana na ushindani katika chama hicho?
Wale wapinzani wangu wa UDA wamepata nafasi ya kutosha ya kuuza sera zao, ya kuelezea manifesto zao. Mimi sijapata kwa sababu ya kufungwa na kanuni na sheria za mwajiri wangu TSC. Kwa hivyo lazima ningetafuta mpejo wa kupata nafasi ile nitakayopata ya kupata tikiti ya moja kwa moja kwenye chama cha PPD, Party of Peace and Development, ndio niweze kuwa nimepata nafasi ya kujieleza kwa hawa wakina mama wale ambao ni voters wangu kule kwenye gatuzi la Kirinyaga, lile nitakalowatendea, ndio wakati nitakapoenda seneti kuwatetea na kuwakilisha, basi yale madanganyo yamesemekana yanadanganywa na wengi, wataniweka kwa mizani waone yale ulituahidi umefanya lau hujafanya. Kwa hivyo mimi nikienda mchujo naona ya kwamba sitaweza. Kwa hivyo natafuta namna ambavyo chama cha PPD kitanipatia tikiti na miezi mitatu imebaki niweze kuambia mkulima wa majani chai, mama mboga, yule mama ambaye ako na mtoto shuleni, basari atapata namna gani? Yule mtoto ambaye ni challenged atashughulikiwa namna gani? PWDs watapata nafasi namna gani?
Naam. Aha.
Yeah.
Mwanaisha, kwa upande wako wewe uko chama cha UDA. Ndio kuna ushindani mkali katika chama hicho ili kupata tiketi ya Matuga katika nominations ambazo zinakuja. Ni nini ambacho kinakufanya wewe usalie kwenye chama hata wakati kuna huo ushindani?
Shindani. Unajua wanasema msafiri ni aliye bandarini. Mimi nimeingia siasa na nimejipanga. Na watu wa Matuga wanasema raundi hii kiti cha ubunge cha Matuga ni cha mama. Nimefanya ground yangu vizuri na nashukuru chama nilicho nacho, chama cha UDA, kimetupa uhuru wa kuwa na kinyang'anyiro ukitaka, ama consensus na yule anayeshindana naye, ama tuangalie masuala ya polls. So kama ni nomination, wataangalia njia zote zile, yule mgombea ambaye atakuwa na nguvu zaidi ndio atapatiwa nafasi ya kusonga mbele. Hiyo ni kwanza. Lakini pili, mimi sizungumzii kuhusu UDA peke yake, nazungumzia na vyama vingine vyote kwa jumla, na kina mama ambao raundi hii nafikiri tukiangalia historia mwaka huu kina mama wengi zaidi wamejitokeza kuchukua nafasi mbalimbali za kisiasa. Kuna swala la two third gender rule lilishindikana bungeni na mpaka sasa bado ni kizungumkuti.
Gender.
Tuko na nafasi, vyama viko na nafasi sahihi kuhakikisha kwamba kina mama wengi zaidi wanapewa nafasi kuingia bungeni, waweze wajichague kwanza kwa ground. Inawapatia wepesi wao hata wakienda bungeni, ile headache ya kusema tunajaribu kutafuta balance itakuwa imefanya nini? Imepungua. Na vile vile IEBC round hii imesimama sana na kina mama, inasema hatutakubali orodha ambayo haitatekeleza hatua hii. Kwa hivyo I'm urging wenye vyama wawapatie kina mama, bora wawe ni mama mwenye mashiko kwa ground. Anazungumza, anasikika, ana following, she has the numbers na anaweza kushape opinion. Maana kiti cha mama kwa mfano wa county, huwezi kuwa governor, huwezi kuwa senator bila kura ya kina mama, ama kiti cha ubunge, ama uwe na women's rep, ama vile vile senator, huwezi kupita bila Kura ya wanawake na asilimia kubwa ya wapiga kura ni kina mama. Kina mama wana bidii, kina mama tumejipanga, tuko na sauti, tuko na sera bora zaidi. Tushinde kwenye, tupelekeni kwenye nomination.